Kikosi cha Simba Sports Club kilivyowasili kibabe, kikosi cha Simba Sports Club kilivyowasili kibabe kabisa mkoani Lindi. Of course tukizungumzia mchezo unaofuata wa Simba dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utapigwa Majaliwa Stadium majira saa 1 kamili usiku, na moja kati ya mechi ambazo of course zinasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Kila mmoja anafahamu kwamba kwa misimu takriban 2 nyuma iliyopita, consistency ama of course madhaifu mengi ya Simba Sports Club yalitokana na Namungo, ambapo mechi walizokuwa wanacheza pale Majaliwa Stadium zilitengeneza gap kubwa sana, zilitengeneza mazingira mabaya, ambapo kimsingi ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinazua mashaka. Lakini this time around tukizungumzia kuhusiana na maandalizi jadidi, maandalizi hazimu, maandalizi ambayo kimsingi kwa namna moja ama nyingine yamekuwa ni fantastic, basi tunakwenda kuangazia dakika 90 za mchezo na pengine matumaini ama matarajio ya Simba ya kwamba pengine wakifuzu mchezo huo ama wakifanya vizuri katika mchezo huo, basi matokeo yatakwenda kuwa vizuri zaidi, na hicho ndicho ambacho wana mategemeo nacho na hicho ndicho ambacho wanakifikiria kwa kiasi kikubwa sana. Kutokana na sababu hizo ambazo pengine Simba Sports Club wameziona, basi wameamua kufanya maandalizi mazuri, maandalizi ya muda mrefu, na to be honest walipata muda wa kutosha sana, walipata muda wa kujiandaa na mechi hiyo, na pengine itakwenda kuwa ni mechi ya kitofauti, itakwenda kuwa ni moja kati ya mechi ambazo zinakwenda kutengeneza mwanga ama matumaini makubwa sana kwa Simba kuweza kurejea katika kilele cha msimamo wa ligi kwa maana NBC Premier League, na kuna kimsingi hicho ndicho ambacho kuna namna moja unaweza kukizungumzia kwa matakwa kama hayo ama kama mazingira kama hayo, na kila kitu kinaonekana kuwa vizuri kwenye pande zote mbili. Maandalizi ambayo yamefanyika kwa upande wa kikosi cha Simba, the same to maandalizi ambayo yamefanyika kwa upande wa Namungo Football Club ni maandalizi ambayo yanaonyesha kwamba timu ziko vizuri, timu ziko kwa ajili ya ushindani na timu ambazo of course zinakwenda kutengeneza intensity ya hali ya juu kweli kweli.